Hujambo ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa vipindi hivi Mwongozo wa Kujifunza Biblia, lesoni ya shule ya Sabato, mahali pote mlipo, tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Hongera kwako ndugu Echeno, Daktari Vali Muisa na wengine wote ambao ni watazamaji na wasikilizaji waaminifu wa vipindi hivi vya Mwongozo wa Kujifunza Biblia. Tuko kwenye robo ya kwanza mwaka 2025, inazungumzia upendo na haki ya Mungu, na kwenye juma hii ya 12 ambayo ni juma kabla ya juma la mwisho, tunazungumzia kuhusu upendo na haki, amri kuu mbili. Upendo na haki, amri kuu mbili ambazo ni lazima mimi na wewe tupate kuziweka maanani ili kwamba tuhakikishe kwamba tunampendeza Mungu katika njia hili ama nyingine. Kabla tujatoa kifupi tu cha somo hii katika siku ya leo ya Ijumaa ya kujifunza zaidi, tuwe na ombi. Baba mtukufu, asante mara tena kwa kuwa uko tayari kuzungumza nasi na kutuelewesha amri kuu mbili hizi. Fungua na kuandaa mioyo yetu kupokea neno lako na kuliishi mpaka ukija utukute tayari, katika jina la Yesu Kristo. Amina. Mpendwa, somo hili ambalo ni la 12 linazungumzia upendo na haki, amri kuu mbili. Upendo na haki ambazo ndizo amri kuu mbili. Na mimi ikiwa nakuja hapa leo siku ya Ijumaa, natoa tu kifupi cha somo na nitauliza maswali fulani fulani. Ikiwa tuko pamoja utakuja ukijibia kwa maswali, lakini ikiwa unahitaji pengine somo pengine ya Sabato mchana, Jumapili, Jumatatu, unaweza kuingia kwenye playlist yetu hapa na utabarikiwa na hiyo somo. So, katika somo la juma hii kuna masomo ambayo ni lazima tujifunze na tuyaige. Lakini kabla sijakutolea yale masomo ambayo ni lazima tujifunze kwa kifupi, nitakumbusha tu fungu la ukariri ambalo lipo kwenye Yohana ya kwanza 4:20. Inasema, mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake, yule ni mwongo. Kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemuona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, ikiwa unaweza kusema ya kwamba unampenda Mungu ni kitu kizuri, lakini ni bora zaidi kuona kama huo upendo unaonekana kwako na ndugu yako. Huwezi kumchukia mke wako ama mume wako ama mtoto wako ama baba yako ama jirani ama yule anayekuzunguka. Huwezi kumchukia na udai ya kwamba unampenda Mungu. Mungu anasema huo ni uongo mtupu. Kila mara tunaposema tunampenda Mungu wakati tunachukia wale tunaoishi nao, Mungu anasema hawa ni waongo. Hivi ikiwa tunataka kuwa wa kweli, upendo wetu kwa Mungu uonekane kwa upendo wetu sisi kwa sisi. Ikiwa tunampenda Mungu, tutapendana sisi kwa sisi na tutajali wenzetu jinsi tunavyojijali sisi wenyewe. Masomo makubwa makubwa katika somo hili la 12, kuna masomo mawili makubwa makubwa. Somo la kwanza ni kwamba les liens, la leçon de cette semaine met en évidence des idées principales. Première idée, les liens indissolubles de l'amour de Dieu et de l'amour des autres, la justice. Dans les Écritures, aimer un autre croyant implique les actions concrètes d'amour en partageant le bien matériel avec un frère et une sœur dans le besoin. S'aimer implique le fait de se soucier du bien-être des uns et des autres. L'amour sacrificiel de Christ pour nous est la base de notre connaissance et de notre pratique de l'amour dans lequel ne pas aimer les autres signifie ne pas voir le Dieu qui se révèle en Jésus-Christ. Katika somo hili ambacho tunaweza kujifunza na kukielewa kwa kifupi tu ni kwamba kuna uhusiano wa kina zaidi kati ya kumpenda Mungu na kumpenda jirani, ambao ndio ni kumtendea haki. Kwa hivyo ninapompenda jirani, namtendea kile ambacho ninataka mimi pia wanitendee. Kwa hivi nakataa kumtendea kile ambacho naweza kumwathiri. Hivi najali yule mtu jinsi ninavyojijali mimi mwenyewe. Hivyo ndivyo kumpenda Mungu. Hiyo ndio somo la kwanza hapo. La pili est que les défaillances de l'amour, quand l'amour et la justice sont déconnectés, si nous aimons Dieu, nous aimerons les autres et partagerons un intérêt de justice axé sur le bien-être des gens. À l'inverse, une déconnexion entre le fait d'aimer Dieu et le fait de rendre justice aux autres démontre un manque d'engagement à respecter les commandements de Dieu.
C'est le cas dans l'histoire du jeune homme riche qui prétendait obéir au commandement tout en négligeant le pauvre. Et notre exemple dans les évangiles et les sacrificateurs et les Lévites dans la parabole du bon Samaritain. Ils prétendaient également suivre les règles de pureté, mais n'avaient pas réussi à exprimer la compassion et l'amour. Mpendwa, mara haki tunapoitupilia mbali hatuwezi kupenda. Kwa hivi ni lazima tujifunze kuwatendea watu haki, kile ambacho wanahitajika kutendewa, kile ambacho sisi pia tungalitaka watutendee. Itakuwa tumeweza kile kitu ambacho Mungu anahitaji kwetu. Tuwapende watu, tuwatendee mema. Katika somo ambalo tulisoma kulikuwa mahali ambapo kulikuwa mtu ambaye alisema kwamba anashika amri 10 zote, lakini walipomwambia enda uuze mali yako ama uyagawanyie maskini, akashindwa. Kwa sababu upendo ama kutii sheria za Mungu ama kumpenda Mungu kunaonekana hasa sana katika maisha yetu ya kila siku, kuwatendea wanaotuzunguka kile ambacho tungalitaka watutendee. Hapa kuna wanazungumzia pia kisa kia wale ambao walikuwa ni Walawi na kuhani, walipomwona mtu ambaye ameteseka yuko kwenye uhitaji, lakini wao walizani kwamba wanampenda Mungu zaidi, wakakataa kumshughulikia. Mungu akasema, kunipenda Mungu alimshughulikia kwanza yule mtu. Fikiria ni mara ngapi wale ambao tunaishi nao, tunacheza nao, tunatumika nao, tunawatreat namna gani, tunatreat namna gani wale ambao wanatufanyizia kazi, wale ambao tunatumika nao, tunawalipa ngapi, tunajisusia namna gani kwa mtindo wao wa kuishi. Haina maana kuwa na 10 millions de dollars mfanyakazi wako unampatia $10. Ni kitu kia ujinga, hata uwe mchungaji, hata uwe sijui Mkristo, unajidai kuwa Mkristo, wakati unatendea wengine kile ambacho wewe pia hukutaka ukutendee. Dhambi kuu mbili ni mara tunapowachukia wale ambao tunaishi nao na tunakataa kuwafanyizia haki, tunakuwa wadhalimu na kuabudu miungu mingine. Tunapatia nafasi ambayo Mungu ndiye angalipata, tunaipatia vitu vingine. Kwa hivi naweza kusema tu ya kwamba kwa kifupi somo hili linatufunza kujihusisha na mahitaji ya wale ambao wanatuzunguka, wajane, wafungwa, wagonjwa, wakimbizi. Tunapoona wanapozurazura, angalia namna gani unawashughulikia, unawashughulikia kwa hali gani. Hiyo ndio kumpenda Mungu na kumpenda jirani. Itakuwa ni kitu kizuri wakati mimi pamoja na wewe tutaishi somo hili. Lakini nikimaliza niende kwa maswali tu ya pale kujifunza zaidi, ambao ninapokuuliza kama umesoma somo hili na umelielewa vizuri, unaweza kujibia, itasaidia vizuri yule ambaye atakuja kufuata somo hili. Ama ukiwa na swali unaweza kuandika kwenye namba yetu ama kwenye comment. Hapa kwenye somo la kujifunza zaidi nitakupatia kwanza kifupi kia kwenye Ellen G. White Sabato ukurasa wa 258 hadi 266 katika Tumaini la Vizazi Vyote sehemu ya kwanza. Anasema wapelelezi hawakuthubutu kumjibu Kristo mbele ya kusanyiko kwa kuogopa kujiweka katika matatizo. Walijua kuwa alikuwa akinena yaliyo ya kweli. Wao badala ya kuvunja mapokeo yao walihiari yalipo ya kweli. Walihiari kumwacha mtu ateseke ili kumsaidia mnyama awapo katika shida. Mnyama alitunzwa zaidi ya binadamu aliyeumbwa kwa sura ya Mungu. Hiki ni kielelezo cha dini zote za uongo. Huwa zina asili ya kibinadamu ambayo hujitukuza zaidi ya Mungu, lakini matokeo yake humdhili mtu zaidi ya mnyama. Tujifunze kuwapenda watu kuliko viumbe vingine. Kuna wale ambao anapenda nyama, anapenda mali, anapenda kazi yake kuliko kumpenda mtu ambaye ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Maswali: kwa nini na kwa namna gani ni kweli kwamba kila dini ya uongo huwafundisha wafuasi wake kudhara mahitaji ya wanadamu? Na tunawezaje kutenda kimakusudi ili kuepuka uzembe kama huo katika jumuiya zetu za kanisa na kwingineko? Swali la pili, jirani yangu ni nani mpendwa? Jirani yako ni nani? Ni kwa njia zipi za kivitendo kumfuata Kristo Kunapaswa kutufanya tuwe kama Msamaria aliyevuka mipaka ya siku zake ili kudhihirisha upendo? Tatu, ikiwa Mungu anapenda haki na rehema, tunapaswaje kutenda kwa kupatana na mambo yaliyo muhimu zaidi kwa Mungu? Na tunawezaje kukazia zaidi yale ambayo Yesu aliyaita mambo makuu ya sheria? Basi mpendwa, tunapofikiri na kuzungumza juu ya hukumu, ni mara ngapi tunaisisitiza kwamba njia kuu ambayo Yesu anazungumzia hukumu ni kuhusiana na ikiwa na kwa kiwango gani tunawapenda wengine kwa bidii, hasa wanaokandamizwa na kudhulumiwa. Mpendwa, tafakari juu ya hili kwa kuzingatia Mathayo 15:31 hadi 46. Ikiwa umekuwa na mojawapo wajibu, unaweza kuweka hapa kwenye comment. Ikiwa utakuwa pia na swali, unaweza kuweka pia kwenye comment ili kwamba katika somo la kesho tuweze kujibia. Nakaribisha kwenye somo la mwisho la 13, ukiandaa pia pesa za sadaka kwa ajili ya Sabato ya 13 inayokuwa na malengo ya kupeleka injili katika maeneo mapya. Pia andaa pesa kwa ajili ya broshire yako. Mungu akubariki. Karibuni tuombe. Baba, asante kwa somo hili. Utusamehe kwa muda wote ambao tulidai kwamba tunakupenda wakati bado tuliwachukia wale ambao walikuwa karibu yetu. Utusamehe kwa muda wote ambao tulizani kwamba tunashika amri zako mkiwemo ya Sabato wakati hatukuwasaidia, hatukuwaonea huruma, hatukuwatendea haki wale ambao wanagandamizwa. Utupatie neema ya kutenda kweli na haki tukiwapenda wengine katika jina tukufu la Yesu Kristo, amina. Ndugu, usikose kusubscribe, kulike na kushare. Mungu akubariki.